Gentleman is the one who did that last thing.
Yeah, who did that thing and it really trended. He's a very good comedian and he's the next big thing.
So, ladies and gentlemen, inviting on stage for the very first time.
One and only KADUSKO.
Hey, wewe, sanitize, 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 sanitize hiyo.
Karibu, karibu. Sanitize, sanitize, sanitize. Sanitize. KADUSKO, ladies and gentlemen, the stage is yours.
Asante.
Welcome, sir.
Thank you, thank you, thank you. Habari zenyu? Mko poa? Zeni kwanza tuweke hii barakoa hapa hivi. Eh? Kwanza tupokeeni salamu ya handshake, inaitangwa handshake ya hewa. Nisalimie tafadhali, just shake my hands.
Nizimishe.
Thank you.
Uzimishe.
Nisalimie salamu ya handshake, asante.
Sorry.
Na ni kama kuna mkamba, kuna mtu amekataa na hii mkono, sijui ni nani ameachilia finally. Ameachilia finally. By the way, I'm very happy to be here. Na pia na thank God, si ndio? Kwanza tupigieni Mungu makofi kwa kutuwezesha tufikie hapa siku ya leo. Okay, thank you. But then nimekam kurealize hakunanga kitu mbaya kama uchelewe pale unafaa kuenda. And the worst thing ni ati ukuwa umechelewa na bado hujatoka kwa nyumba, bado ndio unajiprepare. Then mtu akupigia simu akuulize, "Oya cheki ni aje, umefika wapi?" Hapo ndio unabidingi umecheza kama umemwambia, "Asi niko hapa kwa gari na kam. Nipatie dakika 20, I will be there in the next 20 minutes." So ukishamwambia hivyo inabidingi uweze kujitayarisha haraka. Na kunanga kitu mbaya kama kujitayarisha haraka, because ukijitayarisha haraka sometimes unajipata umerusha kitu kwa mfuko wenye haukuubebe. But kwa mind yako unajiambia, yes, I've carried the right thing. Si ndio? Ushajipata kwa situation. Mimi nakumbuka jana nilikuwa najitayarisha, nilikuwa najitayarisha tu haraka haraka such that instead nirushe simu kwa mfuko nikarusha remote ya TV. But sikuwa najua. Sasa nile nimetoka kwa nyumba nimeenda nikaingia gari, nikakaa na mrembo, nikaanza hapo kumkatia, nikamuitisha namba, akaniambia toa simu chukue namba. Mimi huyo ingia kwa simu napata natoa remote. But I was embarrassed. Huo dem venye aliangalia ni kama kurealize ni remote because she was not expecting nilikuwa nimebeba kitu kama hiyo. So nilisikia ameniambia, "Oh my gosh, kwani simu yako iko na buttons mingi aje? Kai, hata iko na button ya kuzoom. Hizi buttons, sorry, I mean buttons zote ni za nini kwa phone?" Okay, kani wewe unaweza mwambia nini? But my brother ndiye ashajipata kwa the worst situation kama hiyo. By the way, yake ilikuanga very worse because brother yangu anakuanga choir master. Sasa ilikuanga on Sunday, alikuwa amechelewa. So nile anajitayarisha haraka haraka ndiye atoke. So katika ile harakati ya kujitayarisha, instead arushe handkerchief kwa mfuko akarusha boxer. But hakuwa anajua. So nile ameenda kanisa anaimbisha praise and worship. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa. Ikafika pale akaanza kuimbisha ile wimbo ya bendera yake Yesu sasa inapepea. And you know ukiimba hiyo wimbo unatoa kenye uko nao kwa mfuko kama handkerchief unaanza kupeperusha. So brother yangu alitoa boxer, hakuwa anajua ni boxer. He thought ni handkerchief, akaanza bendera yake Yesu sasa inapepea, pepea. Sasa watu wanaangalia wanashindwa, ai, ile kweli ni bendera yake Yesu? Hai, kwani Yesu alikuwa na bendera za aina mingi aje? Ile ni bendera yake Yesu? Hai, Mama Kimani, ile ni bendera yake Yesu? Hapana, hapa ile sidhani ni bendera yake Yesu. Ile ni bendera ya parts gani za ulimwengu? Ile si bendera ya private parts? Ni hiyo Mama Kimani. So brother yangu ameendelea bendera yake Yesu. Na shetani anakuanga mbaya. Because time alikuwa anazungusha hiyo boxer, kibahati mbaya kakaponyoka shui. Kakapepea, ikapita kichwa ya chairman wa kanisa, ikapita kichwa ya secretary, ikaenda kwa kichwa ya pastor. Pastor akatoa hivi, he was like, ni nani amenitupia boxer? Nani ame? So kujitayarisha haraka haraka manze ikuangi poa. Haraka haraka inanga nini? Haraka haraka inanga baraka. Hata shule tulifundishangwa tukaambiwa haraka haraka inanga baraka. And by the way, talking about school, sijui nini ilikuwa inasumbua msee shule, especially saa 8, sijui usingizi ilikuwa inatoka wapi. Unapata umekula vizuri, umeingia lesson za jioni, lakini ka usingizi kamekupeleka. Like me, I remember when I was in highschool, kuna time nilikuwa tu nimekaa hapo nasikia kulala. So nikaambia best yangu anaitwa Kang'ethe, cheka Kang'ethe. Manze nasikia kulala, sote nijiekelee hapa kidogo, ticha akikuja uniamushe. So nikajiekelea hapo kwa loka. Nikiwa nimelala hapo nikasikia nimeguzwa. Kutong tong tong tong. Nikajua obvious ni teacher ameingia kwa class na Kang'ethe anataka kuniambia niamuke. So hakuna venye ningeamka once, lazima ningeamka na ka style ndio teacher sijue nilikuwa nimelala. Na juu ilikuwa time ya CRE, niliamka hivi.
And I pray trusting and believing, hallelujah, Mungu wewe ni Mungu mkuu, upewe sifa na shukrani. Kuangalia round sioni teacher, nikauliza Kang'ethe, Kang'ethe kwani teacher yako wapi? Ah, nilikuwa nakudanganya brother, nilikuwa kudanganya lakini mwana ni mkali. Nilikuwa kudanganya brother. Yaani ungeamka hivyo. Ah, wewe ni mkali walai. Wewe ni mkali. But I could not do anything to him. And kitu kingine nilikuwa inabamba highschool ni kuandikia na love letter. Kuandikia na love letter. And you know ukiandikia mtu love letter ulikuwa una expect a reply ikiwa love letter. Ikiwa love letter. But mimi kuna dem alinitenda. I don't know why ladies mnakuanga hivi. Yaani mimi nimeandikia dem love letter vizuri na expect a reply ikiwa love letter. But instead a reply ikiwa love letter alinitumia barua ya mchango ya harambee. Ati tukifunga shule niende kwa kutakuwa na mchango ya harambee ya kuchanga pesa za kanisa. Kumbe hiyo banki nilikatia mtoto wa pastor. I was very embarrassed manze. And I've come to realize hakuna kitu mbaya kama bangi. Bangi ni mbaya by the way. Bangi ni mbaya. Beshte yangu anaitwa Jonte, juzi alivuta bangi alafu akaenda akakaa kwa barabara. Na ilikuwa asubuhi, akakaa chini kwa barabara. Sasa polisi akapita hapo akampata amekaa. Akamwambia, "Kijana, kijana unafanya nini hapa saa hii?" Jonte akasema, "Si ofisa, nimekaa chini." Ati umekaa chini? Yaani kijana unakaa chini saa 6 ya mchana, eh? Watu kama nyinyi ndio mnafanya Kenya isonge mbele. Nyinyi ndio mnafanya Kenya isisonge mbele. Yaani unakaa, watu wengine wanaenda kufanya kazi, wewe unakaa hapa chini. Nyinyi ndio mnafanya Kenya isonge mbele. Jonte akaangalia ofisa akamwambia, yaani ofisa anataka kuniambia juu nimekaa hapa chini, mimi ndio nafanya Kenya isonge mbele. Halafu Jonte akasimama, akaangalia pale alikuwa amekaa akasema, oya Kenya nimekuamkia. Unaweza endelea kusonga mbele. Ofisa, ndio ile Kenya inasonga. Thank you, that has been my time. I go by the name KADUSKO. God bless you.
Gentlemen, give a round of applause again for KADUSKO. Kuja bana.
Yo mimi hapa.
Hasn't he been amazing? Wapi nduru ya KADUSKO one more time? Hiyo imekuwa noma sana mazee.
Manze jo.
How is comedy taking you?
Ah, comedy manze is taking me good.
Uh-huh.
And you are still growing in it. Eh?
You're still growing.
You are still growing in it, man.
Ile clip, what was going through your mind ndo ukafanya ile clip ya Tao?
Ah, okay, unajua mimi nilionanga niliona
What was going, yani nini ulikuwa unafikiria nini mpaka unataka unafungua business opportunity kama hiyo?
manze nilikuwa nimesota by the way, sikuwa na kakitu.
Kwani sasa uko nayo?
Ai, sasa niko na kakitu. Hiyo biashara nakwambia imeniinua.
Ehe.
Hiyo biashara imeniinua. Every Monday mimi nakuanga tao nikionyesha watu direction.
Unaonyesha tu Tao peke yake ama?
Nawaonyesha tao peke yake.
So like for example, tuseme mimi nimekuja nakwambia KADUSKO, nilikuwa nataka kufika OTC. Utanicharge tu 10, same na msee anataka kuvuka tu barabara.
Hapana, inalingananga.
Ehe.
Okay, watu wenye wanaishingi ghetto ana wachajingi mambao, makumi, lakini kama wewe unataka kupanda gari za kuenda Ronga, hiyo ni 300.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo ni 300 nayo.
300. Inashinda mpaka fare yenye unapanda nayo gari.
Ai, si ai, direction ni muhimu because unaweza potea, unaweza enda uibiwe. Unaweza enda uibiwe.
Ah. I give up. Ladies and gentlemen, he's called KADUSKO. Wanaweza kufollow aje social media?
Okay, social media platform unaweza ni follow Instagram ni KADUSKO, YouTube ni KADUSKO TV, and pia Facebook ni KADUSKO, and continue just supporting talent manze.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Juzi ni gift God ametupatia, so the moment you support us, we feel tunakuwa happy manze.
Definitely. Definitely. We love you so much and we wish you all the best. So go follow KADUSKO. And if you have not watched that clip, kimbia Instagram yake saizi ujibambe. And there is more to come. That has been KADUSKO, ladies and gentlemen.
Kabisa.